Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imetangaza kuruhusu ndege kuingia na kutoka ndani ya Zanzibar, huku pia ikiruhusu bandari kuanza kufanya shughuli zake kama kawaida. Mwanahabari wetu Faruk Karim anaripoti.
Ruksa hiyo imetangazwa na Waziri wa Habari, Utalii na Mambo ya Kale wa Zanzibar, Mheshimiwa Mahmoud Thabit Kombo, ambapo amesema serikali imeridhika na hali ya sasa na mwenendo wa maradhi ya korona yanavyokwenda.
Kuendelea kuimarika kwa udhibiti wa maradhi yanayosababishwa na virusi vya korona yajulikanayo kama COVID-19. Katika hatua nyingine tena, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imeruhusu sasa rasmi na imeruhusu tena ndege za kitalii na za kibiashara zikiwemo za moja kwa moja charter flight kuanza safari zake hapa Zanzibar kuanzia leo Jumamosi tarehe 6 Juni mwaka 2020.
Mheshimiwa Mahmoud ametaja masharti 6 ambayo yanapaswa kutekelezwa kwa wote wanaohusika na sekta ya utalii, huku akisisitiza hakuna karantini yote itakayowekwa kwa wale wageni wanaoingia hapa nchini. Naye mmoja makamishna wa mamlaka ya utalii hapa Zanzibar, Khamis Mbeto Khamis, amesema hatua hiyo ni muhimu kwa uchumi wa Zanzibar.
Kwanza kabisa, mgeni yoyote atakayeingia nchini atatakiwa kwanza kupimwa joto lake la mwili na kumwangalia ili kuthibitisha iwapo anazo dalili za virusi vya korona ama maradhi ya COVID-19.
Kuja nchini pamoja na zile chata zikiwemo za Kirusi zenye kuleta watalii wengi nchini. Hivyo basi mimi ushauri wangu kwa wadau wa utalii, tuendelee kufuata yale masharti ambayo Wizara ya Afya inaweka kwetu, lakini tujitahidi kuwahudumia vizuri watalii watakapokuja kwetu. Sisi kama serikali tumejiandaa na tumejiridhisha, na ndio maana leo hapa tupo tumezindua rasmi shughuli za utalii hapa nchini.